Mimi nilizaliwa in one of the very dusty towns in this country called Naivasha. Town ya Naivasha, hapo town, right in town. Estate yenye nilizaliwa inaitwa Kabati.
Life ilikuwa namna gani katika familia ya watu wangapi?
Ukiingia tu Naivasha town. Nimezaliwa familia ya watu watano, three boys and two girls. Mimi ni wa katikati ya wote. There's a girl and a boy mbele yangu, two boys after me. Yes.
Life ilikuwa namna gani? Ulisoma wapi? Ulienda shule ama maisha yalikuwa hayana kwenda shule?
Ah, maisha mimi nimesoma. Miaka ilipofika ya kwenda shule, nilienda kusomea Naivasha DEB Primary School.
Naivasha DEB Primary School.
Hapo ndio nilienda kuanza shule. Hapo karibu na Naivasha DEB kulikuwa na nursery school ilikuwa inaitwa Jamhuri Nursery School. Hapo ndio nilisoma nursery.
Jamhuri.
Tuanze hapo.
Ehe. Umesema familia ilikuwa ya watu wangapi?
Kutoka hapo Watano.
Watano.
Yes.
Maisha yalikuwa rahisi ama yalikuwa magumu?
Maisha niseme ilikuwa moderate. Hatukuwa vibaya vile. Number one, tulikuwa tunaishi kwetu, we had a plot. Nafikiri nikizaliwa nilijikuta huko ndio kwetu. Baba yangu alikuwa anafanya kazi na municipality then, na mama yangu alikuwa anafanya biashara ya hoteli, so at least na hoteli ilikuwa kwetu. So I can say life was not as bad. Tulijaribu, maisha ilikuwa hapo moderate, hatukuwa ati well to do, but at least we hatuwezi kujihesabu kwa wale walikosa.
Walikuwa kuwa sana.
Yes.
Wakati huu ukikwenda shuleni, ulikuwa unataka kukua nini?
Ah, mi maisha yangu, ndoto yangu yote niliota kuwa wakili.
Ehe. Mbona wakili?
Nilitaka sana kuwa wakili. I don't know what I loved about wakili, lakini nilikuwa nasema mimi nikisoma I'll be a lawyer. But there was a lawyer alikuwa anaishi not very far from kwetu. I think I may have picked it from that kwa sababu najua miaka yetu hakukuwa hizo career nyingi za kusikia. Career za miaka yetu ilikuwa mwalimu, nurse, then nurses walikuwa na tukofia tu smart sana walikuwa wanavaa.
Wanavaa. So hiyo ilikuwa
Wanatembea nato mpaka kwa barabara. So at least people admired the nurses. At least we knew there is a doctor and a teacher. But mi kuna mtu nilijua wakili mahali hapo kwetu and I thought he was talking of something good.
Kitu tu.
Yes.
So ukaamua hapo ndio unataka.
Nikaamua hapo ndio nataka. And kwetu was not very far na koti. Koti hizi za kotini inaitwaje? Makoti tu hizi za magistrate courts.
Hizi magistrate courts.
So at least I knew a namba ya watu wenye wanaingianga hapo na kutoka and what they do. Yes.
Nataka unipeleke katika maisha yako ya primary. Ulikuwa mtu wa aina gani?
Mimi vile tu unanionanga nilikuwa hivyo.
Ehe. Ehe.
Makelele. Class nilikuwa naandikwa noisemaker ile ilikuwa inaandikwa mpaka unaandikwa times six sasa. Makelele nilipiga kabisa. So ikawa sasa mimi kila siku niko kwa list ya noisemakers na niko hapo.
Unaandikwa times 6 times 10.
Halafu sasa kulikuwa pia mimi ni mwimbaji. So nilipenda sana kuimba na wakati wetu mtu mwenye tuliimbia sana ni president. So President Moi.
President Moi. Ehe.
So Moi angekuja, unajua Moi alikuwa wakati wetu watu kama anapita kupita, sio kukuja, anapita hapo kwa barabara.
Munaimba. Ehe.
Siku hiyo hakuna kusoma, shule zote zinafungwa, mnapanga laini kwa barabara saa 4, anapita saa 8.
Ehe. Ehe. Eh. Ehe.
So mtu mwenye ako hapo akisolo hizo nyimbo, "Tawala Kenya, tawala,
Eh. Ehe. Tawala Kenya, tawala.
tawala Rais Moi." Sasa unaniona hapo mbele, unaongoza vyema.
So soloist ulikuanga, hiyo ndio kazi yako.
Story yangu ilikuwa hiyo.
Ehe.